TAWA wa utoaji wa elimu umeanzia kundi la viongozi wa vijiji 6 na kata 4 kwa kushirikiana na jeshi la polisi wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Na hapa uongozi wa pori la akiba Kijereshi unaeleza changamoto walizobaini.
Tunakazana kutangaza utalii wa ndani ili wananchi waweze kujua kuja kutembelea vivutio vilivyopo, ili waweze kuelewa faida za uhifadhi, wasione tunahifadhi tu maeneo bila kujua kilichomo ndani.
Kumekuwa na ujangili wa utegaji wa mitego ya waya kwa baadhi ya maeneo, lakini hivi karibuni kumekuwa na tatizo la kuwinda kwa kutumia pikipiki, lakini ukiwafuatilia wengi wanatoka katika maeneo yetu.
Baada ya kutembelea vivutio hivyo na kubaini mazingira bora ya utalii, viongozi hao wakaelezea chanzo cha ujangili kutokea katika eneo la pori hilo, huku jeshi la polisi wilaya ya Busega likiwasisitiza viongozi hao kuwa chachu ya kutoa elimu ya uhifadhi kwenye jamii zao.
Majangili tunakaa nao, tusidanganyane. Mjangili aweza katoka Tarime kuja kukaa kufanya ujangili kwenye wilaya ya Simiyu bila sisi kujua. Ili pori ikiteketea na sisi ndio tutakuwa maskini wa kutupwa.
Hotuba imesema wanapanga mawe, wakati mwingine zinapigwa simu labda kule tembo wamevamia. Sasa wanakosa muda wa kuja kutusaidia, wanaanza kutoa mawe. Mimi naomba tu tukafanye hiyo mikutano ya hadhara kama nilivyosema, tuwaelimishe wananchi wetu, maana sisi ndio tunaokaa na wananchi.
Tuna jukumu pia la sisi la kufanya nini? Utalii, tukahamasisha jamii zetu. Tunakaa na hifadhi hapa hapa, lakini mimi ndio leo mara kwanza kuingia mle. Unaona? Tunakaa hapa, watu wanatoka Ulaya, wanatoka wapi? Kwa hiyo mimi nataka kutoa wito wangu jamani, tuwaunge mkono.